Tuwahamasishe wadau wetu katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, badala ya kuadhimisha katika utaratibu wetu ule wa kawaida ambao kwa wakati ule usingewezekana kwa sababu mikusanyiko ilikuwa imezuiliwa, tukawaomba tuadhimishe kwa staili ya kuiunga serikali mkono kuhusu kupambana na maradhi ya maambukizi kwa watoto wetu ambao wakati ule walikuwa wanaandaliwa kufungua shule. Kwa hiyo tulipata kuungwa mkono na mashirika mbalimbali, lakini Compassion ni mojawapo ambao walituunga mkono katika halmashauri kadhaa ikiwemo hii ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo kwa jiji la Dodoma wametuunga mkono kutupatia vifaa vya usafi vya kunawa mikono ambavyo kama afisa elimu alivyozungumza na mwakilishi wa shirika alivyozungumza ni seti 22 ambazo mkiziangalia hapa mtaziona ni za kisasa kabisa, ambazo zinaruhusu watoto watatu kunawa kwa mara moja. Yaani kila seti moja inaruhusu watoto watatu kunawa kwa mara moja, lakini ikiwa ina vifaa vya pembeni, tangi la maji lenye ujazo wa lita 250 na tangi la sabuni. Sisi lengo letu sio tu kwa ajili ya kujikinga na maradhi na hasa hili gonjwa ambalo bado tunapambana nalo lisiweze kurudi tena kwetu la corona, lakini ni kujenga tabia ya usafi kwa watoto wetu wakiwa mashuleni. Najua nyinyi walimu ni walezi na mnapata kazi kubwa sana ya kuwasimamia watoto kujiweka katika usafi siku nzima mnapokuwa nao shuleni. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kuendelea kuhamasisha wadau ambao tunafanya nao kazi kwenye eneo la kutoa utoaji wa haki kwa watoto, kuimarisha na kujenga mazingira wezeshi ya watoto wetu kujifunzia, ambayo ni mazingira yanayowalinda dhidi ya maradhi, lakini pia yanayowalinda dhidi ya matatizo au changamoto nyingine zozote zile ambazo zinawaletea madhara. Kwa hiyo kwanza niseme tunawashukuru sana Compassion kwa kutuunga mkono, na nina uhakika kabisa walimu mtakapopokea vifaa hivi litakuwa ni jukumu la kila shule kuvitunza, lakini kuwaelekeza watoto namna ya kuvitumia na kuvitunza. Najua hiyo mtaalamu wetu wa SIDO yuko hapa, atatoa maelekezo kwenu na mtakuwa mnaondoka navyo hapa mkiwa na ujuzi wa kutosha kabisa kuwaelekeza watoto. Lakini la mwisho labda niseme sisi sio kwamba tumeishia hapa sasa, bado tunawahamasisha wadau ili ikiwezekana mazingira haya ya kujenga miundombinu mizuri ya usafi mashuleni, sio tu vifaa vya kunawia, lakini pia vyoo ambavyo ni changamoto kubwa sana, maji mashuleni ambayo ni changamoto kubwa sana. Endapo tutawapata, tutaendelea kuwashusha kwenu ili tuwaunganishe na shule zile, hasa zile za pembezoni ambazo mazingira yake ni magumu, ili watoto wetu waendelee kuwa kwenye hali ya mazingira salama na tuendelee kuwalinda. Kwa hiyo nitoe wito kwa mashirika mengine nchi nzima, sio tu kwa Compassion. Najua Compassion utaendelea kushirikiana na sisi na tunaomba ufanye hivi kwa Dodoma na mikoa mingine tena, lakini mashirika mengine yote yale ambayo yanawiwa kutoa mazingira salama kwa watoto, tunafanya nayo kazi kwenye kulinda watoto na utoaji wa haki kwa watoto, basi waunge mkono juhudi hizi za kuandaa na kutengeneza mazingira mazuri ya kujifunzia kwa watoto wetu katika shule za sekondari na hata shule za msingi na hata vyuo, pale ambapo wao wanaweza kuwafikia.